Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Niambie ndugu yangu.
Mmoja jeshi la mtu mmoja mwanangu.
Shwari. Mechi sijaitazama. Matokeo yeye, kwa hiyo mechi tu sijaitazama kabisa, ni sielewi chochote.
Sogea kwa hapa kidogo. Nini kindaki mechi hujaitazama?
Lakini ningeitazama ni sijatazama mechi.
Vipi? Mechi hujaitazama lakini upo uwanjani.
Yani ndo nafika. Nafika naambiwa tumepoteza kwa goli 3. Kwa hiyo yani hamwezi kunioji chochote kuhusiana na hii mechi. Kusema ule ukweli ndio nafika.
Lakini matokeo umeyapokeaje baada ya kusikia?
Obvious kwa sababu mimi ni Yanga. Yanga inapofungwa lazima niyapokee kwa namna tofauti. Umeelewa? Siwezi kufurahia Yanga ikifungwa. Tumepoteza. Hii ni mechi ya kirafiki. Umeelewa? Kuna msemo unasema acha mvua inyeshe ili ujue paa lako linavuja wapi. Umeelewa? Kwa hiyo leo tumecheza mechi ya kirafiki, tumepoteza, na uhakika mwalimu ameona baadhi ya mapungufu. Na sio tu mwalimu, hata mashabiki waliokuja uwanjani wameona mapungufu ya timu yetu yako wapi. Kama kweli tunataka twende mbele, kama kweli tunataka twende timu yetu iwe ya kilaliga la liga, iwe ya kisevila sevila, umeelewa? Tuchukue kombe la FA, kuna baadhi ya wachezaji hatuwezi kufika nao. Umeelewa?
Kama nani?
Mimi siwezi kuwataja sababu watu wote wametazama mpira wameona. Kuna baadhi ya wachezaji lazima tufanye refresher, lazima tupunguze baadhi ya watu na lazima tuongeze watu. Kwa hiyo mimi siwezi kumtaja nani, hiyo ni kazi ya mwalimu pamoja na viongozi. Lakini kwa mimi ambavyo nimeona kuna baadhi ya wachezaji, hayo ndio maoni yangu mimi, kuna baadhi ya wachezaji hatuwezi kwenda nao.
Lakini wewe kama shabiki una maoni yako pia ndio.
Hatuwezi kufika nao kama kweli nataka Yanga hii iwe tishio. Lakini kwa mechi hii mimi hainitishi, umeelewa? Hii ni mechi ya kirafiki tu. Mimi nashangaa kuna mashabiki wengi wamepanic. Una panic nini? Timu zote hizi zimetoka kwenye mapumziko, umeelewa? Kuna wachezaji hapa tumepata taarifa zao wameongezeka uzito, unanielewa sio? Ingawa sio kitu cha kufurahia kwa sababu kama mchezaji unatakiwa wewe mwenyewe ndio ucontrol mwili wako, kwa sababu unajua kazi yako ni mpira na mwalimu alishaacha program. Kwa hiyo lazima ucontrol mwili wako. Sasa kama umeongezeka maana yake ulikuwa ufanye mazoezi, si ndio? Lakini mimi hilo siwezi kuingilia zaidi, ila ninachokisema mechi hii sijaitazama, ndio nafika, umeelewa? Lakini kwa mtazamo wangu tu, kwa maoni ambayo nimeyasikia kwa baadhi ya watu, kuna baadhi ya wachezaji hatuwezi kufika nao. Tunahitaji kombe la FA kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wachezaji lazima watambue Yanga ni klabu kubwa. Unapopewa jezi ya Yanga yenye nembo ya Yanga, hakikisha unaingia unaipambania klabu, kwa sababu watu wanatoka mbali, wanatamani kuona timu yao inawafurahisha, umeelewa? Hakuna timu inayopendwa kama Yanga. Sasa hivi tumeshaanza kuwapa sasa wenzetu maneno ya kuzungumza, kitu ambacho sisi wengine hatupendi. Kwa hiyo mimi niishie hapo, labda kama kuna swali lingine kinyume na hii mechi.